Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislamu, tukiwa bado tunaendelea kukumbushana sifa za mitume za wajibu na muhali katika haki ya mitume wa Mwenyezi Mungu ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Leo tutaangalizia sifa ya kwanza katika sifa hizo zilizobakia, sifa shajaa, sifa ya ushujaa katika haki ya mitume Mwenyezi Mungu ridwanullahi ta'ala alayhim. Mitume wamehifadhiwa na sifa au wamepambwa kwa sifa ya ushujaa na wamehifadhiwa na sifa ya uoga. Kwa mitume jambo la uoga kwa wao hawana, bali wao ni mashujaa, hawana sifa ya uoga mitume Mwenyezi Mungu ridwanullahi ta'ala alayhim. Kuonyesha kwamba sifa ya uoga mitume hawana, Mtume alitoa mfano akasema uoga baina yake na baina ya uoga atembea mwezi mzima ndio utafika utakuta uoga wa mtume. Maana uoga hawana watu hao. Kwa mtume mitume Mwenyezi Mungu wote ridwanullahi ta'ala alayhim wamehifadhiwa na sifa ya uoga. Lakini tufahamu kuna tofauti baina ya uoga na baina ya tabii na ya hofu ya kimaumbile. Mitume Mwenyezi Mungu walichohifadhiwa ni uoga, lakini hawakuhifadhiwa na hofu ya kimaumbile. Hofu ya kimaumbile kwa wao sio maasum, sio jambo ambalo wamehifadhiwa nalo. Na ndio maana tunakuja kuona kwa Nabiyullahi Musa alayhi salatu wassalam, zama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwamrisha atue bakora aliyokuwa nayo chini, bakora ile ikawa nyoka mkubwa. Nabiyullahi Musa kwa kuwa ni nyoka ambaye hayakumzoea kumuona, aliingiwa na hofu ya kimaumbile, fakhafa, akahofu. Mungu akamwambia la takhafu, usiogope. Maana hii hofu aliyopata Nabiyullahi Musa alayhi salam ni hofu tabiiyu, hofu ya kimaumbile, wala sio uoga. Lakini pia vile vile ikiwa mtume amezungukwa na maadui, makafiri kumuua, akabidi kuondoka katika kundi la maadui, pia ile haitu ni uoga, bali inaitwa nini? Hofu tabiiyu. Maana kiufupi, hofu tabiiyu mitume sio maasumu, wao wamehifadhiwa na sifa ya uoga. Pia vile vile sifa nyingine ya mitume kwamba wao ni wajibu wao kufikisha atablighu ad-da'wa, kufikisha ujumbe ambao Mwenyezi Mungu aliwatuma, na ni muhali kwa wao kuficha chochote ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walichoamrisha. Kwa wao kazi yao ni kufikisha amri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia vile vile ni muhali kwa mitume Mwenyezi Mungu ridwanullahi ta'ala alaihim sabqul lisan. Nini maana yake? Kutanguliwa na ulimi maana yake ni kusema kitu ambacho hajakusudia kukisema. Kwa sababu mtu anaweza akatamka neno lakini moyoni mwake akawa alikusudia kutamka sio atakachokusudia kukisema. Hii ndio sabqul lisan. Kwa mitume hili pia wamehifadhiwa nalo. Yaani halipatikani jambo la sabqul lisani.